Manini ma TikToker na ma content creator wanaamini kuwa karibu na watu waliofanikiwa nao pia wamefanikiwa. Kwa mfano party za wasanii watakwenda, sijui nini za wasanii wapo, na wengine si kama wanalipwa, wanaenda ili kwamba ni post status, ni post kwamba nilikuwa sehemu fulani.
wanaenda tu, Ndio.
Unaamini kwamba mimi labda Mwagito nikiwa karibu labda na wasanii, waigizaji na mimi brand yangu inakuwa?
Ni kupoteza muda. Yaani kwa mimi ni kupoteza muda. Ile ina mawili, sawa. Inatokana wewe unaenda kufanya nini. Sawa. Kama unaenda una lengo lako inaweza kukusaidia. Lakini kama inaenda wewe, yani unaenda tu ili mradi kuwafurahisha watu. Maana wengi wanafanya kuwafurahisha watu status, ameposti TikTok, Yani aogopeke.
IG.
Ile pale inakupotezea muda. Lakini kama unasema mimi naenda kwenye hii party, najua nitakutana na watu mbalimbali. Aidha watanipa hasira kwa mimi kuwaona kwamba kwa nini wale, ngoja na mimi nikakaze. Au nitapata connection kwamba unaweza ukaribu nini hata ukabadilishana namba, unaona, kuonyesha kazi zako kama kuna uwezekano. Hapo inaweza kukusaidia. Lakini kama unasema kwamba mimi nataka nikuze brand, sijui wafurahishe mashabiki. Mashabiki watafurahi ndio watasema ah, lakini wewe ukitoka pale Pati ya kuingia 100,000 umejichanga huko, umenikopa, umefanyeje?
unanukunika.
Unaona unapoteza muda, ukirudi unatulia ndani. Unacheki. Ni kupoteza muda.